Kwa leo tunazungumzia peke kama dawa, kwa sababu peke likitumiwa vizuri inaweza ikatibu magonjwa mbalimbali. Kwa leo nataka nizungumzie kuhusu hili peke likitumiwa vizuri na magonjwa ambayo linaweza likatibu, kwa sababu kuna magonjwa yanatibika kwa kutumia hili peke endapo utalitumia vizuri. Ugonjwa wa kwanza ni magonjwa ya moyo. Magonjwa ya moyo hutibiwa kwa kutumia peke endapo utalitumia vizuri, kwa sababu ni dawa ya kuzibua mishipa ya moyo. Kinga mwilini pia huongezwa kwa kutumia hili peke endapo utalitumia vizuri kama dawa. Tutaangalia jinsi ya kulitumia. Ugonjwa wa tatu ni kupunguza uzito wa mwili. Pia uzito wa mwili unatibiwa kwa kutumia hili peke la mparachichi. Ugonjwa wa kuharisha pia hutibiwa kwa kutumia hili peke la mparachichi. Ugonjwa mwingine ni tendo la ndoa. Pia tendo la ndoa, kama kuna shida ya tendo la ndoa pia hutibika kwa kutumia hili peke, aidha ni kwa kuongeza nguvu za kiume. Ugonjwa mwingine ni misuli kuuma. Hii misuli pia hutibiwa kwa kutumia dawa aina ya peke. Afya ya ngozi. Pia afya ya ngozi inaweza ikajengwa kwa kutumia hii dawa ambayo itapatikana kwa kutumia hili peke la mparachichi. Kutibu pumu. Pia pumu huweza kutibiwa kwa kutumia dawa aina ya peke endapo utatumia vizuri. Ugonjwa mwingine ni kuzuia kifafa. Endapo utatumia hii dawa vizuri, ni mojawapo ya dawa ambayo inasaidia sana kuzuia ugonjwa wa kifafa. Tuangalie hatua za kutengeneza hili peke kuwa dawa na jinsi ya kulitumia kama dawa. Kwanza, ondoa gamba lake la nje. Hili gamba linaloonekana inatakiwa ulitoe. Hiyo ni hatua ya kwanza kuandaa hii dawa. Hatua ya pili ni kukatakata vipande vidogodogo vya hili peke, alafu yaani kukatakata vipande viwe vidogo sana vya hili peke, aidha kwa kutumia kisu au kitu chochote chenye ncha kali. Hatua ya tatu, anika juani. Inatakiwa kuvianika vile vipande vidogo vidogo juani na kuhakikisha vinakauka sana. Hatua nyingine ni kutwanga vile vipande vidogodogo vya vilivyokauka viwe unga unga, yaani kupata ule unga laini. Hatua nyingine ni kuchanganya nusu lita ya maji na kijiko kimoja cha ule unga unga wa hili peke ambao umesagwasagwa. Changanya na maji afu theni utikise kwa nguvu. Hatua nyingine ni tikisa na subiria mpaka dakika 5. Ukishatikisa unaacha mchanganyiko ule utulie ndani ya dakika 5. Ukishatulia ndani ya dakika 5, hapo unakuwa tayari kwa kutumiwa, aidha kwa kunywa. Kunywa ndani ya siku 3. Alafu uangalie kama ugonjwa wako unaendelea au unapungua, kwa sababu aina hii ya dawa imesaidia sana watu wenye matatizo mengi. Asante kwa kusikiliza, usisahau kusubscribe.